Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Watazamaji wapendwa wa kipindi chetu Mwangaza wa Ramadhani. Ramadhani ni siku 30, ayaman ma'dudat, yani siku za kuhisabika. Katika siku hizi siku hazimsubiri mtu, siku zinaenda, lakini juhudi za watu ndo zinatofautiana. Ni mimi na wewe tujiulize, tuko kwenye kundi lipi? Kwa sababu zikiisha kurudi tena hizi siku ni baina yako wewe na umri uliopewa. Wallahi ndugu zangu, tumewazika watu wengi, mpaka jana tumezika watu ambao labda tulizungumzia. Mmoja wao nilizungumza naye kuhusu jinsi gani ya kwenda kutafuta misaada ya kuwasaidia watu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana tumemzika. Kwa hivyo fursa inapokuja ndugu zangu, yatakiwa watu waitumie. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna kumi la mwisho. Kumi hili limetengwa, lina mambo ya kipekee. Kuna khasais ambazo hazipatikaniwe kwenye kumi la mwanzo wala kumi la pili. Maana yake ni kuwa kumi la mwisho twatakiwa tuongeze juhudi, na mafundisho yatueleza kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam likiingia kumi la mwisho alikuwa anajitahidi zaidi, anajipinda kabisa katika kufanya ibada na anahuisha usiku wake. Bali wanazuoni wengine wanasema alikuwa hata anajitenga na wake zake kwenye kumi la mwisho. Bimaana alikuwa anahusisha lile kumi la mwisho kwa kuzidi kufanya ibada. Kwa nini asifanye hivyo na wakati kwenye kumi la mwisho ndio kuna Lailatul Qadr, usiku wenye cheo ambao ni bora kuliko miezi 1000? Utakuwa umekata masafa mangapi kama Mwenyezi Mungu atakujalia uwahi usiku wenye cheo? Thawabu zake na malipo yake ni sawa na mtu aliyefanya ibada miaka 84. Kwa nini ndugu zangu tusiwe na akili za kuweza kupatiliza? Tuna mengi sisi tumeyaacha, kuna madhambi mengi tumeyafanya, kuna fursa nyingi tumezitupa, lakini Mwenyezi Mungu ametupa usiku mmoja bora kuliko miezi 1000. Twasubiri nini? Ukweli ikiwa tutazungumza ni kwamba Waislamu wengi tumekuwa ni wenye kupuuza au kughafilika, na la ajabu ni kuwa lile kumi ambalo tunatakiwa tuongeze, sisi huwa tushachoka kwenye kumi la mwanzo. Yani kumi la mwanzo ndio watu watafanya juhudi, kumi la pili watu wataanza kupunguza juhudi, na kumi la mwisho watu wazunguka masokoni na barabarani na kwenda kufanya shopping za siku zaidi. Wallahi, tulipozungumzia kuhusu maandalizi ya Ramadhani mwanzo, niliwahi kuzungumza kwamba maandalizi hata ya kuweka vyakula majumbani. Kwa nini nasema hivyo? Hata shopping ya watoto wako unaweza kufanya mwanzo au hata kabla ya Ramadhani, kusudi ili tuweze kupata fursa, kwa sababu tumeona kwamba kumi la mwisho watu wengi wanakwenda kujishughulisha na mambo yasiyokuwa na maana na wanaacha kheri kubwa. Kwa hivyo kumi hili la mwisho ndugu zangu linapoingia, yatakiwa sisi tuongeze wala sio kupunguza, tuweze kupata malipo mengi, lakini ni wachache wenye kuzingatia hayo. Kwa hivyo sisi twakumbusha na kuwakumbusha Waislamu dunia nzima, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani krimu yake ni lile kumi la mwisho. Tuzidi kujitahidi, tuzidi kuongezea ibada, kufanya itikafu kwa wanaoweza kukaa msikitini, kwenda kusali salatul jamaa, tarawih kwa wale wenye fursa kama hiyo, kusoma Qur'ani kwa wingi, na kuleta adhkar kwa wingi na kuzidisha katika kumuomba Allah azza wa jal, ili na sisi tuingie kwenye kundi la wale wenye kusamehewa, la wale wenye kuachwa huru na moto wa Jahannam, na wale ambao watakuwa ni wenye kuokoka na ile adhabu ya maangamivu ya wale ambao watakosa kusamehewa. Haya yote ndugu zangu tutayapata ikiwa tutajitahidi. Man jad wajad, yoyote mwenye kujitahidi basi naye atapata, na sisi tuwe miongoni mwa hao. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.